تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa neema zake na upendo wake kwetu ametujalia ni miongoni mwa wale Waislamu waliozawadiwa na kutunukiwa Ramadhani ya mwaka huu 1443 Hijri. Akatujalia ni wenye kuanza na wenye kumaliza na kupitiwa kuanzia tumalize ni wiki yani. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya nafsi zetu atutakabalie sala zetu, funga yetu, visimamo vyetu, ibada zetu zote ambazo tumezifanya mwezi wa Ramadhani, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atuweke katika hali tuliyokuwa nayo Ramadhani baada ya Ramadhani, na asitufishe isipokuwa zinapochukuliwa roho zetu kwa amri yake, tuwe tuko katika imani na tuwe tuko katika ihsani na tuwe tuko katika Uislamu. Na hili ni jambo kubwa ambalo waliotutangulia katika wema walikuwa wakilifanya. Waliotutangulia katika wema, salafu na salih, walikuwa miezi 6 baada ya Ramadhani wakimuomba Allah akubali Ramadhani zao. Ndio wengine wakasema ya kwamba umuhimu baada ya ibada si ibada yenyewe, ni kukubaliwa ile ibada, kwa sababu ibada ishamalizika. Sasa tatizo, je, ibada yangu, funga yangu, swala yangu imetakabaliwa, imepanda juu, iko katika rekodi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba nilifunga nalifunga vizuri, au nilifunga lakini funga yangu ikatiwa X na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba imeruka patupu. Na kwa minajili hiyo, wiki mbili, Jumatatu mbili zilizopita, tulikuwa tuko katika ile aya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia baada ya kwamba ametufaradhia funga, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum, mwisho anamalizikia la'allakum tattaqun. Kwa hivyo tukajikita katika kuangazia hii takwa ni nini, na kwa muhtasari tukasema ya kwamba takwa ni kumwogopa Allah kwa kufanya amali njema na kumhofu Allah kwa siri na kwa dhahiri. Takwa ni kupatikana unapotakiwa na Allah na kukosekana usipotakiwa na Allah. Takwa ni kuchunga miba katika njia, katika barabara, kama alivyoelezea Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu na kama alivyoelezea Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Takwa ni kumhofu Aljalil, kumhofu Allah aliyemtukufu, kutekeleza yaliyoteremshwa, kukinai na kichache unachokipata au ulichonacho, na kujiandalia kwa siku ya kuondoka. Na katika umuhimu wa takwa ni kwamba hutapita katika Qur'ani peji moja au mbili au tatu isipokuwa utakuta takwa au mambo ambayo indirectly yamaanisha takwa Allah. Na miongoni mwa wasia ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewahusia waliotangulia kuanzia kwa Nabii Allah Adam mpaka huu umma wa mwisho ni takwa Allah.
Kama anavyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratun Nisa aya ya 131 pale wanaposema walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullah. Hakika ni kwamba tumewahusia wale waliopewa kitabu kabla yenu na vile vile nyie na vile vile nyinyi wafuasi wa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, tufanyeje? Anittaqullah, tuwe na takwa ya Allah. Na ndiyo takwa Allah ikawa aya ya mwisho kuteremka inatukumbusha sisi siku 9 kabla ya kuaga kwa bwana mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na kuwa na takwa ya Allah, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na takwa Allah mbali na kwamba inajaza ile qalbul mu'min, moyo wa muumini, takwa Allah inaujaza ule moyo wa muumini kumhofu bi khashiyati llah, kumhofu Allah, kuwa na hofu na Allah. Na kama tulivyosema nyuma, pindi unapokuwa na hofu na Allah, basi hutakaribia yale yaliyokatazwa na Allah. Kama tunapohofu ya kwamba lao tutakwenda kinyume na bosi anavyotaka, atatuandikia barua ya dismiss, futwa kazi. Kwa hivyo unakuwa katika tahadhari, usije ukaingia. Bosi anakuambia usifanye hivi, kwa hivyo wewe unakuwa na tahadhari, hata hukaribii lile jambo, kwa sababu unapolikaribia tu utaliingia. Ukiliingia dismiss, unaambia from today onwards unatakiwa uwe 100 meters kutoka hii building, yani usionekane karibu, yani umefutwa kazi na hutakani hata kuja karibu, wala simu zako hazishiki tena. Sasa seuze Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi almathalu al-ula. Na kwa Allah subhanahu wa ta'ala mifano yake ni ya juu zaidi. Mbali na kwamba tunakuwa na ile almuraqaba lahu, kuwa tunakuwa na ile tahadhari na lile onyo ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuraqibuna, Allah subhanahu wa ta'ala anatuona, Allah subhanahu wa ta'ala anatusupervise kwa yale yote ambayo tunayatekeleza. Taqwa Allah ni mamba alfadail alijtimaiya kulliha, yani taqwa Allah ni chemchemi ya yale mabora, zile fadhail za kijamii. Na hivyo taqwa Allah inapokosekana katika jamii au wana raia katika jamii, basi jamii ile inazorota, inasambaratika. Ni taqwa Allah ndiyo inatukeep sisi on guard, tusiingie katika mambo ambayo yatamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo katika jamii yoyote ambao taqwa Allah itakosekana, basi jamii ile lazima tu itasambaratika. Ikiwa haikusambaratika mara moja, basi kutakuwa na mishkili mingi, tabu nyingi, matatizo mengi. Tutakuwa tunasema tu kuna matatizo ya kiuchumi, kuna matatizo ya kijamii, kuna matatizo ya kisiasa, kuna matatizo mengineyo ya kielimu na mengineyo. Tatizo liko wapi? Tatizo linarudi nyuma, kwa sababu ikiwa hatutamhofu Allah ni lazima tu tutaingia katika mabaya mengi. Na hii ni asabili alwahid, na ni njia ya pekee fi itqai almafasid, katika kujiepusha na ufisadi, uharibifu. Na ndio utaona mtu ambaye anamwogopa Allah hawezi kuingia katika ufisadi hata mara moja, si kidogo wala kikubwa. Hataingia katika ile TKK, toa kitu kidogo au toa kitu kikubwa au toa kila kitu, haingii. Si kidogo, si kikubwa, si kila kitu. Vile utaifasiri TKK yani, si shilingi 50 wala milioni 1. Katika jamii ambao kutakuwa na takwa Allah, zile ashurur wal atham zitapotea, shari na madhambi yatatoweka, yani shari ya aina zote ambayo inakumba jamii Na madhambi ambao wanajamii wamejikita na wakaingia ndani, na vile vile ile miba al-ashwaq iliyozungumziwa na Ubay bin Ka'b radhiyallahu anhu pale alipoulizwa na Umar Amir al-Mu'minin Umar bin al-Khattab, taqwa ni nini? Akamwambia, je, ushapita katika sehemu ambayo kuna miba? Ndiyo, nishapita sehemu ambayo. Ulifanyaje? Shamartu wajtahadtu, nilijishamiri, nilijizatiti na nikajitahidi ili nisidungwe na miba. Na katika ulimwengu miba ni mingi, haisabiki. Ukikona hapa kuna miba, ukikona huku kuna miba, ukiangalia straight kuna miba, juu kuna miba, chini kuna miba, nyuma kuna miba, kila sehemu yani. Na miba hii ni yale ambayo yamekatazwa na Allah, na iko si michache, ni mingi yani. Ni mingi sana. Bal vile vile hiya alwasila alula, na hiyo ndiyo njia ya kwanza ambayo inapatikana katika alfard, inampatia ule individual, inampatia mtu binafsi wa ayuhu alkamil limujtamaihi, ule utambuzi na ufahamu wake ulio kamili katika jamii yake. Kwa hivyo jamii ni lazima kwa sababu tunaishi na wasiokuwa Waislamu wametuzunguka, isiwe ya kwamba yale yasiyokuwa ya Kiislamu yataingia katika miili yetu, katika matendo yetu, katika tabia zetu. Inatakikana katika jamii tuonekane ya kwamba sisi mambo yetu yote ni unique, na hatuwezi, mambo yetu hayawezi kuwa ya kipekee na unique mpaka tuwe tumeshikamana na taqwa Allah ambayo itatuweka mbali na sisi na uharibifu na mengine yote. Na ndivyo naye Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akatuhimiza kukubwa sana kuwa na taqwa Allah, kuwa na taqwa Allah. Na ndiyo katika ile hadithi ndefu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotuanzia na yale makosa na madhambi ambayo huenda yakafanyika katika jamii. Usiuze kwa mauzo ya mwingine. Na haya ni mambo ambayo yanafanyika katika biashara. Mtu anakuja ameshika kitu na ameacha rubuni, ameacha deposit. Bwana, hii kesho nitakuja, lakini shika hii deposit. Bas naweka. Amekuja mtu mwingine anambia, bwana, hiyo hii ya watu bwana, wachana na mtu bwana, kwani amelipa ngapi bwana? Atalipa kesho, atalipa, amelipa deposit kesho tena. Mimi yeye atakulipa ngapi? 10,000. Shika 12,000 nipatie. Na wewe ukatoa. Wewe mwenyewe pia ambao unataka kununua hufai, ushakatazwa yani, hufai kununua juu ya kitu ambacho tayari kishaahidiwa kwamba kitanunuliwa, na wewe mfanyibiashara ukakubali. Msihusudiane, msifanye kadhaa, msifanye kadhaa. Kisha Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam anakuja anatuambia attaqwa hahuna, taqwa iko hapa, huku akiashiria katika kifua chake, huku akiashiria katika kifua chake, yani moyo. Katika riwaya nyingine katika moyo, asema moyo, takwa iko hapa, ni amali ya kinafsi, ni amali ya kimoyo ambayo inatufanya sisi tufanye matendo mengine ambayo ni mazuri na kuacha yale ambayo ni mabaya. Na katika hadithi fupi, si ndogo, saa ingine huwa tunachanganyikiwa na Kiswahili, utamsikia mtu anakwambia kwamba katika hadithi hii ndogo, hakuna hadithi ndogo, hadithi zote ni kubwa, mbali na kwamba maneno yanaweza kuwa ni machache. Kunaweza kuwa kama ilivyo sura inaweza kuwa sura fupi, si ndogo, kwa sababu hakuna sura ndogo. Ile sura ambayo tunasema ni ndogo, kama pengine kul huwallah, kul huwallah ni ndogo, ni thuluthi ya Qur'an, itakuwa ndogo kweli? Kwa hivyo sura na hadithi inaweza kuwa fupi, lakini haiwezi kuwa ndogo. Na hii hadithi fupi, hadithi ya Imam At-Tirmidhi ambaye ambayo Imam An-Nawawi ameiweka katika 40 An-Nawawiyya na katika Riyadhus Salihina yake. Hadithi fupi ya kutoka kwa masahaba wawili, Muadh bin Jabal na Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu. Hadithi ambayo ni hasan, katika riwaya nyingine ni hasanun sahih. Katika maneno yake, katika ile miujiza ambayo alipatiwa na Allah ya Jawami al-Kalim, maneno machache yenye maana pana, anatuambia ittaqillaha haithuma kunt, mche Allah popote utakapokuwa, popote utakapokuwa, hata ukiwa outer space huko pia mche Allah subhanahu wa ta'ala. Tusiwe ni wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhahiri tunapokuwa na watu, lakini tunamuasi Allah tunapokuwa peke yetu. Yani tunapomwasi Allah tunapokuwa peke yetu ni kwamba lile jambo tumelifanya kwa riaa, na badala ya kupata thawabu tunapata madhambi. Ndio katika ile maana moja ambayo imetolewa na wanavioni wetu ni kwamba taqwa Allah ni kumwogopa Allah kwa kutenda amali ambayo ni njema, na kumhofu Allah kwa siri na kwa dhahiri. Yani unapokuwa peke yako kuwa na takwa Allah, unapokuwa na kikundi cha watu kuwa na takwa Allah, unapokuwa nyumbani kuwa na takwa Allah, unapokuwa na watoto na mke kuwa na takwa Allah, unapokuwa kazini kuwa na takwa Allah. Ikiwa ni mwanafunzi uko chuo au uko madrasa au sehemu yoyote unasoma, kuwa na takwa Allah. Unapokuwa mtaani usiseme hapa mtaani bwana siwezi kufanya jambo lolote kwa sababu watu watanitizama na watu watanielekeza kidole. Lakini nikitoka nje ya mtaani, kwa mara kunani ananijua? Hakuna ananijua kwamba mimi ni Muislamu. Kwa hivyo kule naweza kuponda mali tu, kanyaga kanyaga. Au Nairobi najulikana sana, lakini nikiwa Kisumu nani ananijua? Kenya ninajulikana sana, lakini Tanzania nani ananijua? Au Marekani nani ananijua? Inatakiwa popote tutakapokuwa tuwe na takwa, tuwe na takwa Allah, tuwe na takwa Allah. Kisha hadithi hii pia ina vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza, takwa Allah ni mahusiano baina yako na Mola wako, mahusiano baina yako na Mola wako. Kisha vile una mahusiano yako wewe mwenyewe. Unapofanya asayia, unapofanya makosa, basi fuatisha na zuri, lile zuri litafuta lile kosa. Kisha kuna mafungamano na mahusiano baina yako na jamii. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, tangamana na watu kwa tangamano ambalo ni zuri. Kisha tukipiga baadhi ya mifano, labda tupige mfano mmoja wakati wa masahaba, mfano mmoja baada ya masahaba, na mfano mwingine pengine katika zama zetu. Yani piga mfano wa kwanza ni ule mfano mashuhur ambao unajulikana, ambao unafahamika wa nani? Wa mwanamke ambaye alikuwa anajulikana kama mwanamke muuzaji maziwa. Hiki ni kisa ambacho ni kinajulikana, mama na binti yake, biashara yao ni uuzaji wa maziwa. Wakati wa ukhalifa au uamiri wa waumini wa Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. Sasa kwa sababu tatizo hili lilikuwa limesambaa na kuzagaa katika jamii, ilikuwa hakuna budi isipokuwa dola itoe tangazo, jamani, msichanganye maji kwenye maziwa. Au ni maziwa kwenye maji? Ni maji kuyachanganya kuyatia kwenye maziwa, au maziwa kuyatia kwenye maji? Na maji, the opposite, haiwezekani. Huwezi kutia maziwa kwenye maji, ha? Yote itakuja vile vile. Ukichukua lita 5 ya maji na lita 5 ya maziwa, kwa hivyo maji ukayatia kwenye maziwa au maziwa ukayatia kwenye maji, nitasema au sangine inaweza kuwa tofauti, au labda Kiswahili kimechanganya, nimechanganyikiwa leo. Ala kulli hal, hiki ni kisa ambacho kilitokea. Sasa ikiwa wakati huo Kulikuwa na ghish ya watu kutia maji kwenye maziwa. Je, sasa tuna ghishi katika kila kitu yani. Mpaka saa nyingine unaona hata hii biashara bana kuifanya itakuwa ina madhara yanarudi kwangu yani. Kila kitu kimekuwa ni chenye kuchanganya. Maziwa yanachanganywa, asali inachanganywa, ukiangalia na vitu vingine chungu mzima, kila kitu kinachanganywa. Hakuna kitu ambao utaambiwa hii pure 100% yani. Na saa nyingine pengine wafanyi biashara wanasahau ya kwamba huyu tunafanya naye biashara, biashara hii itakwenda kwa muda, kwa hivyo nitakuwa ni mwenye kufaidika. Kwa hiyo mara kwanza nakuletea kitu safi, mara pili kitu safi, mara tatu kinakuwa ni ghafi. Yani ghafi kumaanisha kwamba si safi tena, kimechanganywa. Kwa hivyo tatizo hilo lilikuwa wakati huo. Kwa hivyo kukapigwa mbiu, kukapigwa kengele, yani tangazo katika mitaa, jamani, musiwe ni wenye kuchanganya maziwa na maji kwa ajili ya kupata faida, na yeyote atakayeshikwa ana tatizo hilo, basi dola itamchukulia hatua. Dola itamchukulia hatua. Na hili ni jambo ambalo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilifanya katika masoko. Baada ya kujenga ile soko ili Waislamu waweze kuwa na ile economic power, miongoni mwa yale mambo matano ya mwanzo aliyofanya Madina, miongoni mwa hayo ni kujenga soko ili liwe litashindana na lile soko la Mayahudi la Banu Qainuqa, kwa sababu soko Madina lilikuwa ni moja peke yake, Yathrib lilikuwa ni moja peke yake, ambalo lilikuwa likiwapatia power Mayahudi, ile economic power, kwamba kila mmoja anafanya biashara pale, kwa hivyo wao wanapata faida. Kwa hivyo akajenga soko ili Waislamu nao wawe watakuwa na soko, na pale zile sheria na kanuni ambazo zinatakiwa za Kiislamu ziwe ni zenye kutekelezwa. Kwa hivyo wakati mmoja, kama ilivyo katika hadithi ya Imam Muslim, alipokuwa anapita kuna mrundo wa chakula nafaka, akitia mkono juu kukavu, chini kuna maji maji. Anamwambia mfanyibiashara, nini hii? Sema, ya Rasulullah, ilinyeshewa. Ikiwa ilinyeshewa, anamwambia kwa nini hii iliyopata maji usiweke juu? Kila mwenye kuja akaona kwamba hii unachouza kimenyeshewa, kwa nini ukakificha chini? Kuficha chini ni kwamba unataka kuwadanganya watu. Biidhnillahi taala, naona saa imegonga ndii na imamu yuko pale, ni afadhali nisimamie hapa. Biidhnillahi taala, wiki itakayokuja tutakuwa ni wenye kukimaliza kisa hiki. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.